And Esther. We really long to meet him. Nonetheless, we are glad you have come. Hasa ni company ya mama mchungaji na mama Seteni. Hebu shangilia kwa makofi watumishi wa Mungu hawa ambao tumekuwa nao miaka mingi sana. Wakati mimi nikiwa mzee kiongozi kwa mchungaji wetu Andrew, mtumishi wa Mungu tulishirikiana nao vizuri sana. Kwa hiyo nimpe nafasi Neema kwa vyovyote vile ambavyo ameweza, atakuwa anaondoka kesho kule Marekani. Kwa hiyo niombe tu namna ambavyo tumtukuze Mungu kuona kile ambacho amekipanga ndani yake Neema. Sasa kama atakuwa mwepesi kuhubiri kusema kwa Kiingereza, basi kwa Jacqueline akuja kufanya kazi nzuri ya kufanya interpretation. Kama ataweza Kiswahili, basi ni baraka tu pia. Neema, I want to know which amen, amen. Karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wow. Wow, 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 wow. Do I have somebody to help me? Jacqueline, come on up, Jacqueline. Sasa najua Kiswahili, eh? Nakisikia. Sasa ukiongea kwa Kiswahili, utasema wao wamesahau Kiswahili na kusikia 100%. Alright? Lakini leo unahitaji msaada kwa Jackie, rafiki yangu. Namuona sasa hivi for the first time. Sorry, give us a moment, let's say hi. This is the first time we're seeing each other in like over 14, 16 years.
Ni mara ya kwanza tunaonana. Yeah, kwa miaka 14.
So you are seeing something right here, eh? Praise the Lord.
Kwa hiyo unaona kitu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Wow, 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 wow. Before I even continue talking,
Kabla hata sijaendelea kuongea, napenda kuwashukuru wachungaji.
I would like to thank Pastor. Thank you so much for this opportunity.
Asante sana kwa nafasi hii.
God bless you.
Mungu akubariki.
We love you and we honor you guys.
Tunakupenda na tunakuheshimu.
Hallelujah.
Mungu amen.
And I would also like to thank you guys
Pia napenda kuwashukuru nyie pia kwa sababu mmekuja.
because you showed up. And I declare today
Na nasema kwamba au ninasema mbele ya Mungu kwamba Mungu atakugusa
that God will touch you and your life will not ever be the same.
na maisha yako hayatakuwa yale yale tena.
You see, today we faced a lot of obstacles.
Unaona, siku ya leo tunatazama ni vikwazo vingi sana.
Traffic,
Barabarani kuna foleni, kuna foleni, kuna foleni.
traffic, traffic. That's a big obstacle, okay?
Ni kikwazo kikubwa sana.
And I told God that no devil is going to keep us from coming to church.
Na nilimwambia Mungu kwamba hakuna shetani atatuweka tusije kanisani.
No devil.
Hakuna shetani.
So I am blessed to be here with you guys.
Kwa hiyo nimebarikiwa sana kuwa mahali hapa pamoja nanyi.
And I'm honored to give you a word from the Lord.
Na ni heshima kubwa kukupa neno la Mungu.
Hallelujah. Pastor, if we get a chance, can we just worship real quick? Can I invite Susie up here? We're going to sing a song.
Bishop, kama tutaweza tukapata nafasi, naomba nimkaribishe Suzy tuweze kuimba.
Jackie, you can stay here. You know you can sing, right? Okay, okay. Hey, everybody welcome Susie.
Karibu Suzy.
And we're just going to worship the Lord.
Tutaenda tu kumwabudu Mungu.
And I'm just going to ask the Holy Spirit to come and stand up here instead of me.
Na nitaenda kumwomba Roho Mtakatifu ashuke na asimame mbele hapa badala yangu.
If you want to stand, we can stand. If you want to sit, you feel relaxed, okay?
Kama unaweza ukasimama, simama. Amen. Yes. Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea. Oh, mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea.
Come on, church. Come on, church. Let's sing.
Furaha sana kuwa mahali hapa.
You guys are my family.
Nyie ni familia yangu.
You're my family.
Nyie ni familia yangu.
Never forget that you are my family.
Msisahau kwamba nyie ni familia yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Well, today I have a word from the Lord.
Leo nina neno kutoka kwa Bwana
And we're going to preach from 1 Kings.
na tutaenda kuhubiri kutoka Wafalme wa Kwanza.
And we're going to go to chapter 18.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8.
Pastor, how long do I have? How long do I have? How long do I have? Okay, I'm glad you told me the time because I could go all night, okay? So today we're going to talk about a man of God.
Leo tunaenda kuzungumzia a man of God, mtumishi wa Mungu,
A man of God. And his name was Elijah.
na jina lake lilikuwa Eliya.
You see, Elijah was a prophet who served a king who did evil things
Unajua Eliya alikuwa ni nabii ambaye alitumikia mfalme ambaye alikuwa anafanya mambo ambayo hayampendezi mbele za Mungu.
in the eyes of the Lord. But God kept blessing
Lakini Mungu akaendelea kumbariki,
the kingdom
akaendelea kubariki ule ufalme
because of his servant
kwa sababu ya mtumishi wake Eliya.
Elijah. So the Bible says on 1 Kings,
Kwa hiyo Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza,
and let's go to 16 verse 28 up to 29. And it says that this king was so evil.
you say 16?
Yeah, chapter 16 verse 29.
Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29.
It says this king was so evil.
Inasema kwamba mfalme huyu alikuwa hana roho nzuri.
He did the worst than all other kings before him.
Alifanya vibaya sana kuliko wafalme waliopita.
And then God sent a message to the king
Kwa hiyo Mungu akatuma neno kwa yule mfalme
through the prophet Elijah.
kupitia nabii Eliya.
And he said, there will not be any rain.
Akasema kwa kuwa
There will not be any rain until I call it forth.
hakutakuwa na mvua mpaka nitakapoita mvua.
The servant said, there will not be any rain
Nabii akasema kwamba hakutakuwa na mvua
until I call it forth.
mpaka niite mvua.
So if you continue reading the scriptures,
Kwa hiyo ukiendelea kusoma Biblia,
God called Elijah into a hiding place.
Mungu alimuita Eliya kwenda kujificha, na sehemu hiyo akamlisha
And in that area, he fed him using ravens and birds.
kutumia ndege.
And then suddenly, the words he had spoken to the king
Na ghafla na yale maneno ambayo alizungumza kwa mfalme yakatokea,
happened, and there was no rain.
na akakuwa na mvua.
Today I'm here to speak to you.
Leo niko mbele zako kuongea na wewe.
What happens when there's no rain?
Kunatokea nini kama kusipokuwa na mvua?
Rain represents different things.
Mvua inawakilisha vitu tofauti.
It represents the promises of God.
Inawakilisha ahadi za Mungu.
What happens when you don't see the promises of God
Kinatokea nini pale ambapo hauoni ahadi zile za Mungu?
raining in your life?
Mvua katika maisha yako.
What happens when you don't see the promises of God
Kinatokea nini kama huoni zile ahadi za Mungu zikinyesha katika maisha yako?
raining in your life? Sometimes
Wakati mwingine Mungu anakuweka chini ya mtu
God will put you under somebody who might not completely serve the Lord.
ambaye labda hamtumikii Mungu kiukamilifu.
Some of you guys have parents who don't serve the Lord.
Wengine wenu wazazi wenu hawamtumikii Mungu kiukamilifu.
Some of you guys have bosses who don't serve the Lord.
Wengi wenu mna mabosi wenu ambao hawamtumikii Mungu kiukamilifu.
There's somebody who is over you who might not be serving the Lord.
Kuna mtu ambaye yuko juu yako ambaye labda hamtumikii Mungu kiukamilifu,
And you might be tempted to judge them.
na unaweza ukajaribiwa kumshtaki au kumuona kwa namna fulani.
You might be tempted to leave.
Unaweza ukajaribiwa kuondoka mahali hapo, lakini naomba niseme neno moja
But can I say that God placed you in that person's life
kwamba Mungu ameweka katika maisha huyo mtu kwa sababu ni kwa sababu yako wao wanabarikiwa, ni kwa sababu yako kwamba sehemu yako ya kazi inabarikiwa, ni kwa sababu yako sehemu unayoishi iko salama.
for a reason. It's because of you that they are getting blessed. It's because of you that your job area is getting blessed. It's because of you that your neighborhood is safe. Sometimes we see the people who are we around
Wakati mwingine tunaona watu ambao wametuzunguka hawamtumikii Mungu,
not serving the Lord, and we want
Lakini inatokea kitu gani
When the rain is not raining?
ile mvua isiponyesha?
So Elijah goes to the king
Kwa hiyo Elisha alienda kwa mfalme akamwambia mfalme,
and he tells the king, there's not going to be rain until I speak.
hakutakuwa na mvua mpaka nitakaponena.
Some of you guys,
Baadhi
no, some of you guys, you have the answer in what you speak.
yetu tuna majibu ambayo katika neno ambalo tunalisema.
When Elijah told the king
Elijah alipoongea na yule mfalme
that there will be rain until I speak it,
kwamba hakutakuwa na mvua mpaka nitakaponena,
he wasn't cursing the king, but he was setting up the stage.
alikuwa ampi laana mfalme, lakini alikuwa anatengeneza mazingira.
He was setting up the stage for God to be glorified.
Alikuwa anatengeneza mazingira ili Mungu atukuzwe.
What are you speaking?
Kitu gani ambacho wewe unakinena?
Are you speaking it in love?
Je, unakinena katika upendo au unakinena kwa kuwahukumu wengine?
Or are you speaking it in judgment? Sometimes we stop the rain ourselves because we're not speaking what God is speaking.
Wakati mwingine tunaisimamisha mvua sisi wenyewe kwa sababu hatuneni kile ambacho Mungu anakinena.
Elijah was told by God to tell the king these things
Elijah aliambiwa na Mungu amwambie mfalme mambo haya
because God wanted to be glorified.
kwa sababu Mungu alitaka kutukuzwa.
He wanted to be glorified.
Alitaka kutukuzwa.
So if you're facing something in your life is difficult,
Kwa hiyo kama una kitu katika maisha yako ambacho ni kigumu,
or a situation that is difficult,
labda uko kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu,
instead of judging that situation,
badala ya wewe kuhukumu yale mazingira,
why don't we go back to the Lord
kwa nini tusirudi kwa Mungu wetu
and ask Him for the word we need to speak to that situation?
na kumuomba tupe neno ili tuweze kuzungumza katika mazingira?
Because Elijah's words didn't come to pass, it was God's words through Elijah that came to pass.
Neno la Elijah alikuja kukamilika kwa sababu ila ni neno la Mungu ndio ambalo lilizungumza likakamilika.
Some of us in the midst of drought, we speak our own words instead of God's words.
Wakati mwingine tuko katika hali ngumu na tunaongea maneno yetu wenyewe badala ya kuongea neno kutoka kwa Mungu.
I want to encourage you that you have the words from God to speak to your situation.
Nataka nikutie moyo kwamba wewe una maneno kutoka kwa Mungu ili uzungumze na ile hali ambayo uko nayo.
It will not be your own words, it will be God's words.
Haitakuwa neno lako, ila itakuwa ni neno la Mungu.
But sometimes we're so hurt. Sometimes we're so hurt
Lakini wakati mwingine tunaumia sana
that we don't want to face those kings in our life.
kiasi kwamba hatutaki kukutana na wale wafalme katika maisha yetu.
They need you to speak God's word.
Lakini wale wafalme wanakuhitaji wewe useme neno la Mungu.
That boss that is not serving the Lord
Yule bosi wako ambaye hamtumikii Mungu
does not need you to disrespect him.
hakuhitaji wewe kuto kumheshimu,
He needs you to love him like God loves him.
lakini anahitaji wewe umpende kama Mungu anavyompenda.
Those neighbors who are gossiping about you, they don't need you to run away from that situation.
Wale majirani zako ambao wanakuzungumzia vibaya hawakuhitaji wewe ukimbie kutoka mahali pale,
They need you to speak what God is speaking.
lakini wanataka wewe uzungumze kile ambacho Mungu anazungumza.
Hallelujah.
Haleluya.
There is power in what you speak.
Kuna nguvu katika lile ambalo unalinena,
But sometimes we speak the wrong thing.
lakini saa nyingine tunazungumza, tunanena kitu ambacho sicho,
And we wonder why the promises are not happening.
na tunajiuliza kwa nini ahadi zile hazitokei maishani mwetu.
Has God given you a promise?
Je, ni Mungu amekupa ahadi yoyote?
But are you speaking the opposite?
Lakini Mungu amekupa ahadi, lakini wewe unaongea kinyume na ile ahadi.
Some of you guys have promises in your heart right now.
Wengi wenu mna ahadi katika mioyo yenu,
But we are busy speaking gossips.
lakini tuko tunaongelea maneno ambayo hayafai.
Speak what God is speaking.
Zungumza kile ambacho Mungu anazungumza.
You don't have time to gossip.
Hauna muda wa kumwongelea mtu mwingine.
You don't have time to hate.
Hauna muda wa kumchukia mtu mwingine.
You have a promise to speak into existence so God can be glorified.
Una ahadi ndani yako ambayo lazima uinene ili itokee, ili Mungu ainuliwe.
Hallelujah.
Amen.
So the king gets this message
Kwa hiyo mfalme akapata ile habari
and he starts freaking out.
na akaanza kuzungumza,
And he was like, oh my gosh, how can God curse me?
na alikuwa, Mungu wangu, Mungu anawezaje kunilaani?
But it wasn't A curse.
Lakini haikuwa laana.
It was a setup for God to be glorified.
Ilikuwa tu ni mazingira ambayo yanatengenezwa ili Mungu atukuzwe.
How do you see your situation right now?
Je, unaonaje hali ambayo uko nayo sasa hivi?
Have you blamed God and said, God, why are you cursing me?
Je, umemlaumu Mungu na umesema, Mungu, kwa nini unanilaani?
Could it be that God is setting up a stage
Haiwezekani kuwa kwamba Mungu anatengeneza tu mazingira
for your greatest breakthrough?
ili wewe uweze kufunguliwa.
Today is the day to shift perspective
Siku ya leo ni siku ambayo unatakiwa kubadilisha mawazo yako.
of the things happening in our lives,
Kubadilisha mawazo yako kwa ile hali ambayo inatokea katika maisha yako.
of the people who are difficult in our lives.
Kwa watu wale ambao wanakupa ugumu katika maisha yako.
They need what you have,
Wale wanahitaji kile ambacho unacho.
and God wants to be glorified through it.
Na Mungu anataka kutukuzwa kupitia hilo.
So Elijah is taken to a hidden place,
Kwa hiyo Elijah akapelekwa sehemu ya kujificha.
and during that season, God fed him.
Na wakati huo Mungu akamlisha.
It didn't say Elijah fed himself.
Haikusema Biblia haikusema kwamba Elijah alijilisha mwenyewe, ila Mungu alimlisha.
God fed him. What are you feeding yourself today?
Leo unajilisha nini?
Negativity?
Ni kitu ambacho kiko kinyume
Or are you feeding yourself with God?
au unajilisha neno la Mungu?
You see, Elijah needed to be fed by God
Unajua Elijah alihitaji kulishwa na Mungu
because of the battle he was going to face in the future.
kwa sababu ya ile vita ambayo ilikuwa iko mbele yake.
Some of us are facing a battle
Wengine wetu tuko katika vita tayari, lakini hatuko tayari kwa ajili ya hiyo vita.
that we're not ready for. Can I ask you, were you feeding yourself on God?
Naomba nikuulize, je, ulikuwa unajilisha neno la Mungu
Or were you feeding yourself on fear,
au ulikuwa unajilisha uoga,
anxiety,
hofu,
worry?
yani kuwa na wasiwasi?
Today, God wants to change that as well.
Mungu anataka abadilishe hilo leo.
Today, God wants to change that as well.
Mungu anataka abadilishe hilo leo.
You see, church, you have a big destiny.
Unajua kanisa, mna a big destiny. Mna hatma kubwa. Thank you.
Your life is not over.
Maisha yako hayajaishia hapo.
I don't care if you're 99 years old.
Sijali kama wewe una miaka 99.
Your life is not over.
Maisha yako hayajaishia hapo.
There is still more to your life.
Kuna mengi zaidi ambayo unabidi uyafanye.
And you might say, I've made mistakes in the past.
Na wewe unaweza ukasema kwamba nimekosea hapo nyuma.
So what?
Kwa hiyo tufanyeje?
Get up again.
Lazima usimame tena,
Because you have a destiny.
kwa sababu una hatma.
And God wants to be glorified through your life.
Na Mungu anataka ainuliwe kupitia maisha yako.
He doesn't just want to be glorified through their life.
Hataki tu kuinuliwa kupitia maisha yao.
He doesn't just want to be glorified through my life.
Hataki tu kuinuliwa kupitia maisha yangu.
He doesn't just want to be glorified through her life.
Hataki tu kuinuliwa katika maisha yako.
He wants to be glorified through your life.
Lakini anataka kuinuliwa kupitia maisha yako wewe.
But if you're feeding yourself insecurities,
Lakini kama unajilisha kuwa na wasiwasi kuhusu wewe mwenyewe, na kama unajilisha kuwa na hofu sana,
and if you're feeding yourself doubt, and if you're feeding yourself with past pain experiences,
na kama unajilisha yale mambo mabaya ambayo yametokea kwako, utabaki hapo hapo
you are going to be stuck and you won't be able to move into your promised land where God wants to be glorified.
na hautaweza kutembea kuingia katika ule mji wa ahadi ambapo Mungu anataka kuinuliwa.
It's important to stay in the hiding place.
Ni muhimu kukaa katika mahali pa kujificha.
The Bible says,
Biblia inasema
chapter 17
Wafalme wa Kwanza sura ya 17
and verse 2.
mstari wa 2.
Then the Lord said to Elijah,
Neno la Bwana likamjia Elijah.
go to the east,
Neno la Mungu likamjia Eliya kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki,
and there I will hide you by the Kerith Brook.
ujifiche karibu na kijito cha Kerith.
Drink from the brook
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito,
and eat what the ravens bring you,
nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
for I have commanded them to bring you food. God has commanded food to be brought to you today.
Mungu ameamuru chakula kije mbele zako leo.
You need to eat what To accomplish what He has called you to.
ili uweze kutimiza kile ambacho Mungu amekuita kufanya.
The enemy will not let you get into your promised land.
Yule adui hata kuruhusu uingie katika nchi yako ya ahadi.
So God promised you health.
Mungu amekuahidi afya njema,
Do you think the enemy will be like, oh, welcome, you want to be healed?
lakini unadhani kwamba adui yako atakwambia ya karibu tu, karibu.
Welcome. Some of you guys, God has promised you a faithful spouse.
Wengine wenu Mungu amewaahidi kuwa na mume au mke bora,
And do you think the enemy will be like, oh, I love marriages. Welcome to your promised land.
na unadhani kwamba adui atasema ya anapenda ndoa, karibu katika nchi yako ya ahadi.
Some of you guys, God promised that your family will be saved.
Wengine wenu Mungu amewaahidi kwamba familia zenu zitakombolewa,
And do you think the enemy will say, oh, I love reconciled families. Come on into your promised land.
na unadhani kwamba shetani atasema ya anapenda familia ambazo zinaunganika, basi karibuni.
No, the enemy has set Goliath in front of your promised land.
Hapana. Shetani amemwandaa Goliath mbele yako,
But if you're not feeding on God,
lakini kama hujilishi neno la Mungu utakutana na Goliath na utasema
you will face that Goliath and you will say, oh, he's bigger than me, and we are like grasshoppers, so I cannot go to the land of milk and honey.
ni mkubwa sana zaidi yangu na mimi ni mdogo sana kama, lakini kwa hiyo siwezi kufika kule katika ile nchi ya maziwa na asali.
But if you feed on what God has given you,
Lakini ukijilisha kile ambacho Mungu amekupa,
you will go to your promised land, and just like David, you will use a stone and you will hit that Goliath, and Goliath will have to fall.
utaenda katika ile nchi ya ahadi, na kama Daudi utatumia jiwe na utampiga nalo yule Goliath, na Goliath atadondoka chini, kwa sababu wewe unajua kwamba Mungu wako ni mkuu kuliko Goliath aliyesimama mbele yako, mbele ya nchi ya ahadi yako.
Because you know that your God is greater than the Goliath standing in front of your promised land.
Amen.
But if you're feeding on fear,
Lakini kama unajilisha hofu na wasiwasi,
anxiety, you are not going to make it.
hautaweza kuingia katika nchi ya ahadi.
Today I'm here to tell you,
Siku ya leo niko mbele zako kukwambia wewe utafika katika nchi yako ya ahadi.
you will make it. You will make it.
Utafika katika nchi yako ya ahadi.
Do not quit right now.
Usikate tamaa sasa hivi.
I know you're going through a hard time.
Najua unaelekea uko katika hali ngumu sana.
I know you're feeling pain.
Najua kwamba unajisikia maumivu makubwa, lakini jilishe neno la Mungu,
But feed yourself on the Lord. And surely as God lives, He will get you to your promised land.
na kama Mungu aishivyo atakupeleka katika nchi yako ya ahadi.
Hallelujah, church.
Haleluya, amen.
So just like Elijah spoke
Kwa hiyo kama Elisha alivyosema maneno ya Mungu,
the words of God, the rain stopped.
mvua ile ilikata.
So at this time, this king
Kwa hiyo wakati huu mfalme huyo
was searching for Elijah.
alikuwa anamtafuta Eliya.
He said, find me that prophet
Alisema, basi huyu nabii
who spoke this word of God.
nitafutieni, huyu nabii aliyesema ile neno la Mungu.
Find him.
Mtafuteni, mtafuteni, kwa sababu kile ambacho amekinena kimekuja kutokea.
Find him. Because what he spoke came to life. There are people right